Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update. Best.
Okay, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza hapa blaza. Kuna vitu vingi pia vimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Natamani sana kujua mtazamo wako unazungumza nini kuhusiana na hivi vitu. Lakini pia ushaingia kwenye ugomvi kipindi fulani na Mange Kimambi. Mara nyingi umekuwa ukimkosoa sana Mange Kimambi. Tunafahamu saizi ambacho kinaendelea, of course amekuwa akimchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amepitia kashikashi hapa ya kufungiwa akaunti yake ya Instagram. Wapo watu ambao wanamuona Mange Kimambi ni mwanaharakati, mpigania uhuru. Wewe Mange Kimambi unamuona mtu kama ni mtu wa aina gani?
Mange Kimambi, mimi ndio maana nilimbatiza jina ni Mange Kimavi, kwa maana ya kwamba ukikanyaga mavi umechafuka. Ukimwagiwa mavi ni tofauti na kumwagiwa maji. Unahitaji shawa, yani unahitaji uoge, ufue hizo nguo, kwa sababu nini? Umemwagiwa mavi. So huyu kwa Tanzania, na nawashauri wa Tanzania kumchukulia huyu ni mavi anayechafua wa Tanzania mpaka viongozi. Alianza kwa hayati Magufuli, mliona mashambulizi yake, kwa sababu alikuwa upande wa Chadema tu, akaanza kusema hayati Magufuli alishawahi kuwa chizi, Tanzania imepata rais chizi mwenda wazimu, wakati hakuna ushahidi wote kama Magufuli alishawahi kupelekwa Mirembe. Kashifa juu ya kashfa. Magufuli alikaa kimya, akaendelea kupiga kazi, na kazi imeonekana Afrika nzima, mpaka Mwenyezi Mungu kamchukua kwa mapenzi yake, akagewa jina na Afrika kwamba ni shujaa. Yaani katika marais wote Tanzania waliopita, Nyerere, Mwinyi, Mkapa, mpaka tuko na Jakaya, tuko na Samia, aliyefariki dunia akaitwa shujaa wa Afrika ni nani? Kwa yale aliyoyafanya Afrika ilifunguka, viongozi walikuwa kwamba tunaweza kumbe kutumikia nchi, kujenga nchi zetu kwa pesa zetu za ndani, si kwa mikopo. Afrika ikafunguka, ikajua kumbe tunaweza kufanya chaguzi zetu, uchaguzi mkuu bila male kukopeshwa kwa pesa zetu. Na ndio maana Tanzania tulifanya uchaguzi kwa pesa za, ndio maana akaitwa nani? Shujaa wa Afrika. Kwa hiyo mtu anaitwa shujaa Afrika alafu wewe unamtukana tukana sana sana, hayo matusi yako yanakurudia tu mwenyewe. So ninachokiona hapa kwa Rais Magufuli, aliamini kwamba Magufuli ameondoka, kaingia Mama Samia. Sasa akajua mimi sasa nimepata nafasi, nitarudi Tanzania kama zamani. Na ndio maana Mama Samia alivyoenda Marekani, mliona kalijipenyeza mpaka kakakutana Mama Samia. Sasa alivyokaa na Mama Samia pale, hatujui aliomba nini, lakini ninachojua ombi lake kubwa ilikuwa awe free kuja Tanzania, rais amlinde ili asifanye nini, asikamatwe, kama ambavyo mmeshuhudia Godbless Lema alikuwa mbunge wa Arusha, Chadema alikimbilia gapi Canada na familia yake. Mama Samia akamrudisha Tundu Lissu Ubelgiji, akafanya nini, karudi. Sasa na Mange sababu alikuwa upande wa Chadema, alijua na yeye atapata hiyo nafasi kwa Mama Samia ya kurudi Tanzania na kwenda Marekani, yani awe free, yes. So Mange kwa roho yake mbaya ameona hilo jambo lake halijatekelezwa, akaona huyu mama vipi? Kwa hiyo ndio maana kaona ngoja nimchafue mama. Kwa hiyo kila kitu anachokiandika pale ni vitu vya kujitungia, sababu swala lake halijatimizwa. Shanaelewa vizuri. So huyu Watanzania wengine hata nimeona wakina Doto Magari nani wanamtukana Mange, wanamtukana. Mimi ninachowashauri, ndio maana hapa mimi naongea simtukani Mange, wajue kwamba yule ni mavi. Na ndio maana binadamu akijisaidia mavi yake kuna shimo yanaenda. Ukijisaidia kwenye choo cha kuflash mavi yako we mwenyewe utaki harufu yake wala kuyaona unayaflash. Sasa hao wanaomtukana tukana kujifanya kwamba wanamtetea mama, wanafanya kama hiyo story Iendelee wakati wanatakiwa wakae kimya, kama mama alivyokaa kimya, shano serikali ilivyokaa kimya, wanatakiwa na wao wakae kimya, wasitumie hii nafasi kumuongelea Mange na kumfanya asikike wakati una Mange wa achene kuongelea. Uwezo ukakaa binadamu eti asubuhi unaanza kusifia mavi. Unasifia mavi, utakuwa na wewe ni mavi. Unazungumzia mavi na wewe utakuwa ni mavi. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo hawa wenye Instagram zao wasitumie nafasi hii kumtetea mama kwa kufanya jambo liendelee. Tuone yale ni mavi, tuya flash. Sisi tuendelee na Tanzania yetu. Yeah.
Unazungumziaje watu ambao wanamsapoti anachofanya Mange? Inaonekana kama ana mashabiki wengi sana eh? Ukiingia kwenye comment, namna ambavyo akaunti yake ya Instagram imefungiwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama mtetezi wao akaunti yao imefungiwa na wanaomba akaunti yake iweze kurudi. Unazungumziaje Watanzania ambao wanamtetea Mange Kimambi?
Yule sio mtetezi Tanzania. Yule ni mavi tu. Mtanzania mwenye akili, unajua Watanzania ni mandindindi. Mimi unajua mimi nimezunguka nchi nyingi. Ukikutana na mzungu ana smartphone lakini akiwa na Facebook, waliopo kwenye Facebook ni wale watu tu anaodili nao. Kama ni wafanyakazi wenzake ni wafanyakazi. WhatsApp ana wale wale watu. Sijui Instagram ana wale tu familia yake kwa wale wazuri. Lakini sisi tumefanya kwamba ili niwe powerful I need followers. Channel. So followers. Sasa hawa watu, kama siku moja nimeenda barber shop, yule dada wa na saluni ananiambia, kaka Dudu Baya, naomba basi unipe 2000 basi ninunue vocha, sina bando toka juzi. Yaani nikamwambia una bando toka juzi eh? Yaani sijaingia mtandaoni kabisa. Anafanya kazi saluni. Yaani mimi unajua nilicheka. Yaani mtu anaumia kwa sababu kakosa bando toka juzi. Na ndio maana Mtanzania alipo sasa hivi. Angalia hata wanacho, ndio maana Tanzania ndio kuna bando la chuo. Sababu unakuta ni mandindindi hayasomi, yaani saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi yeye anawasiliana kwa sababu hivi una akili vizuri. Shana leo ndio maana kuna bando la chuo. Shana leo ukiweka chakula hapa ukaweka bando hapa, Mtanzania anaweza akachukua bando kuliko chakula, akakaa na njaa ili aingie kwenye mtandao kuangalia upuuzi. So tuko kwenye ulimwengu. Shana leo vizuri. Lakini walio hawana upuuzi, wako busy na kazi kutengeneza future ya maisha yao zao. So anapata hao wajinga wajinga mamavi wenzake ambao wanashangilia.
Hebu
Sababu wewe huyo Mange unashangilia, wengi hawajui kwamba Mange kuna watu hapa wana makashfa yao. Sawa, sio Mama Samia, wana makashfa yao, labda ni wafanyabiashara wakubwa, wana ndoa zao, lakini wana mamichepuko hapa mjini. Si unajua tena mtu akiwa na hela. Sasa yeye anapata hizo taarifa, au kuna mtu fulani anagombea gombea ubunge sijui nini, anataka sasa, ana kashfa fulani ambao Watanzania fanya nini hawajui, au yuko kwenye kampuni, kashfa hiyo ikitoka anafanya nini, anafukuzwa. So yeye akishapata hizo data kwa wajinga wenzake walio Tanzania hapo, kwa hiyo ni mtandao wa kuchuna pesa, anapiga simu, halo Konki Master, bwana nina kwa hapa na pia ninazo hivi hivi. Kwa hiyo ukitaka issue hii nisinukishe, weka pesa fulani kwenye akaunti fulani. Ndio anavyoishi. Kwa hiyo mimi kwa sababu nina mke, sitaki ndoa yangu ivurugike, sitaki nipoteze kazi kwa hiyo kashfa, au nilikuwa natembea na mwanafunzi alafu hiyo kashfa ya kutembea na mwanafunzi nitaharibikiwa kwa ajira yangu na familia yangu, au nimezaa na wanawake, ushaelewa, ndo naanza mimi kuwa namlisha Mange. Sasa akiona mtu ambaye hana kashfa, hasikiliza anachokitaka, ndo anaanza kukuchafua kwa uongo. Ndio staili yake. Nafikiri Watanzania wote kwa wameshajua.
Okay, labda tuzungumze kwa hili hapa. Unaonekana unamkosoa sana Mange Kimambi na mara nyingi umekuwa ukifanya hivyo. Hivi ugomvi wako na Mange Kimambi ni issue gani hasa?
Ilikuwa kipindi cha awamu ya 5 ya Rais Magufuli. So mimi Yeye kwanza Mange wakati huo alijaa yeye mwenyewe kwenye 18 zangu kwa vitu viwili. Yeye alikuwa na waunga mkono Clouds, na yeye kweli ni chawa wa Clouds. Yaani yeye Mange Kimavi na Clouds ni kitu, na mimi na Clouds ni maadui. Kwa hiyo na nilivyowataja kipindi ile listi ya mashoga, wengi walikuwa ni wa wapi? Ni wa Clouds. Kwa yeye na Shilawadu wakawasiliana, ndo wakaanzisha huo mchakato wa kuanza kunichafua mimi bila wao Shilawadu. Na ndio maana Shilawadu walimchukua mtoto wangu kapeleka wimbo ule wakamwambia ukitaka kutoka wimbo wako trend sasa hivi ni kiki, fanya kiki ya kuona mkashifu baba yako hivi na hivi na hivi. Wakamtoa pale Clouds wakampeleka Coco Beach, wakamrekodi mtoto wa Dudu Baya anauza miogo, nafikiri ulisikia. Dogo akawa anazunguka media zote, ana nyimbo yake inaitwa One Time, sio alirekodi wapi huko. So wakamrubuni, yani pale sasa Clouds ndio nilipojua sasa hampigagi mziki wangu, mnaingia kwenye familia yangu. Sasa ngoja nionyeshe kama mimi ni Putin. Ndio nilipowachana listi ya mashoga yote, ndio chanzo cha Shilawadu. Watu walikuwa wanakimbia sebleni kuangalia nini? Shilawadu. Baada ya hapo Shilawadu kwisha mpaka leo. Sudi Brown na mwenzie yule sijui Kwisa yule Mtilaini yule sijui liko wapi. Shanaelewa vizuri. Mange na yeye ndo nikampeleka sasa. Kumpeleka mwenye akachemka, akabaki tu kuandika. Kuna siku moja niko Geita katuma sijui mademu. Demu kajifanya. Ndio maana mimi sasa hivi hata naweza sasa hivi wewe ukatumwa. Ni mwanaume mwenzangu. Nimekaa sehemu Konki Master na kukubali sana. Bwana wewe ni mkali sana, ngoma zako, naomba picha moja. Sasa picha sio utapigwa umenishika labda kwenye bega hivi. Mimi nimekaa ukanishika kwenye bega ukapiga ile picha. Kumbe ile picha unampelekea Mange. Ukimpelekea Mange anaandika huyu ndio bwana wake na Dudu Baya.
Watu kwenye mitandao wanaanza kucomment Konki namna gani pale.
Dudu Baya hana malida huyu.
Mjini pagumu.
Na ndio maana hivi. Sasa kama umeona mchezo kama huu utashangaa nini anavyomwandika Mama Samia. Kama anatuma mtu kamtafute Konki Master alipo. Ukifika jifanye shabiki, piga naye picha hapo Javara, kwa sababu picha za kisanii za kistar sio kama za serikalini zile wameweka umenyoka hivi.
Vile Simama
Sasa kistaili mtu aonekana alikuwa na Konki Master, lazima kama ni demu kumbatia. Sasa yes, kama demu akikukumbatia akatumwa na Mange na wewe una mke, huyu ndio danga la Dudu Baya kwisha ndio.
aweke mkono.
Kwa mimi hiyo alishanifanyia hiyo, mshaelewa. Alafu akaja akafanya Geita, akatuma wasichana wakaja pale wawili wakali. Mi wadogo zangu nikaambia hizi sura sio za Geita mademu. Unajua mi na IQ kweli mademu, mambo Dudu Baya mziwe Konki Master huko huko. Nikaambia niko Geita. Sasa unajua mamangu anatokea Geita. Kwa hiyo nikiwa Geita niko kwenye mizimu ya mama. Nikiwa Magu Mwanza huku ni mizimu ya baba. So wakaniomba picha. Mmoja akapiga picha na nini, nikawanunulia na bia pale na mezangu mimi imependeza, vinywaji viko pale. Sasa Mange alipojitusu, yani kwamba Putin wewe huwezi. Akatumia ile picha akakata sura yote ya nani? Ya demu mpaka hapa chini kwenye mapaja, kwa sababu demu sikanikumba kanisogelea hivi, afu mapaja yamekutana paja langu na la kwake. Kwa hiyo kwenye paja kukata wakashindwa, ila kuanzia kwenye kiuno wakamkata ule demu na sura yake, ikabaki picha yangu mimi na zile bia zangu ziko kama 10 pale. Shanaelewa. So baada ya pale ile picha ikatoka, wadogo zangu wako kazini mgodini kule, wote wamesha oya, wanawapigia wadogo zangu, oya blaza yenu kaandikwa hivi na hivi. Meeting point Hamna, sio na danga, danga si limekatwa, yani kaandika Dudu Baya yuko Geita amechoka kama mbwa koko.
Muonekana na danga.
Wadogo zangu mimi sijui wametoka kazini. Kipindi hicho sasa mimi simu yangu ndio iko polisi. Sina smartphone na nilikuwa sitaki simu, nasubiri mpaka polisi wanipe kwa ajili walichukua kwa sababu ya ile kesi. So wadogo zangu wametoka kazini ndio wananionyesha kwenye simu. Sasa tukaenda kwenye comment, watu walimtukana.
Acha ujinga wewe, utasemaje kachoka kama mbwa koko wakati unaona meza imependeza? Yaani angalia ambavyo ana akili. Mimi nimekaa nina vinywaji pale, chupa zimependeza, mimi napiga, alafu unasema eti Dudu Baya yuko Geita amechoka kama mbwa koko. Una akili vizuri. Hapo napo akafanya nini? Akachemka. Alizani anapiga, kumbe amejipiga. Kwa toka hapo ndo nikamuonya, wewe nina watoto. Unavyoniandika andika kijinga, watoto watachekwa mitaani, sitakubali. Nitakulipua kombola moja tu. Rudia kuniandika. Toka siku hajawahi kunifuata fuata. Na siku akisubutu ataona nitakacho place nitakaoita, Watanzania wote watajua kilichomtokeaga.
Kwani kilimtokea nini?
Siwezi kuzungumza, hiyo inahitaji place kubwa. Mimi sio kama yale mashuti anayoyatoa toa Lukamba yale. Ile ni vita ya bastola ile.
Okay.